Kwamba gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amesema kuwa serikali ya Azimio la Umoja itaongeza mgao wa pesa kwa kila kaunti kutoka asilimia 15 hadi 35 kama njia mojawapo ya kuimarisha ugatuzi. Kiongozi huyo pia alikashifu hatua ya kisiasa iliyochukuliwa na viongozi Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Ni taarifa ya Philip Mang'olu iliyotiwa sauti na Calvin Kodalo.
Ni ward ya Isukha Central, na ningependa.
Akizungumza katika kaunti ndogo ya Shinyalu, kaunti ya Kakamega, Gavana Oparanya alisema kuwa baada ya sheria hiyo mpya ya mgao wa fedha kutekelezwa, kaunti ya Kakamega itapata shilingi bilioni 18 badala ya shilingi bilioni 9 ilivyo kwa sasa.
Mimi naunga mkono Azimio kwa sababu lengo moja la Azimio ni kuona ya kwamba counties zinapata pesa ya kutosha. Ile 15% inatoka hapo inaenda 35%, itakuwa double. Vile tunapata bilioni 9 itakuwa bilioni 18,
Kulingana na Gavana Oparanya, muungano wa Azimio una mipango ya kuongeza fedha kwa serikali za kaunti hadi asilimia 35 katika juhudi za kuimarisha ugatuzi.
na hiyo italeta maendeleo mengi. Mkipata gavana ule atakuwa anapanga mpango yake vizuri, mtapata maendeleo iko mingi kabisa katika.
Hivi majuzi kaunti zimekumbwa na changamoto nyingi katika kutekeleza miradi ya maendeleo kutokana na kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha. Oparanya aliwataka wenyeji kuunga mkono vuguvugu la Azimio la Umoja na mgombea wake wa urais Raila Odinga, akiwakashifu viongozi Moses Wetangula na Musalia Mudavadi kama viongozi wanaothamini maslahi yao peke yake.
Sisi kama watu wa magharibi mwa Kenya, saa ingine sisi hulenga vibaya, ndio kwa sababu kwa hizi serikali zote tangu tupate multi-party mwaka 97 Waluhya wajakuwa karibu na power, wajakuwa karibu kwa sababu wakati wote.